Omosh Jakababa 1 hour. Mada ni mbili. William Samoei Ruto
Correct. Take.
in Mount Kenya. Oh, si uchawi, ni maombi. Tukira tene. Ni Mungu yenyu anafanya nini? Anakuja. Venye muliamuka mkaenda kumpigia kura, muamuke tena, muende muone tena, anakuja kwenyu tena. Si nyinyi mlimpigia kura? Na hii naambia tu free, tusikuja hapa tudanganyane hapa. Pali popote penye William Samoei Ruto anataka kuenda, ataenda upende usipende. Huyu ni president. Hata sasa kama hata kama umtaki aje, unapiga tu mdomo hapo. Piga tu mdomo. Saa hii inafaa uangalie venye familia yake itafanya nini, itakula. Ati akili yako ati Raila amefanya nini, Ruto amefanya nini, utakufa mapema na nini?
Take.
Utakufa mapema.
Fanya kazi.
Saa hii Raila Amolo Odinga ako kazi tena, hayuko Kenya.
Ni kweli.
Baba ako kazi, analeta peace,
Sudan.
hana wasiwasi.
Almost wami congratulations.
Yu Kenya iko nini?
Where Raila King, move out.
Iko sawa.
Nyamaza. Hii ni party yetu.
Raila hana wasiwasi,
Peke yenu.
Ngoja.
hana stress yoyote.
Sisi Waluhya tuko na yetu.
Lakini wewe
Uende.
umekaa kwa gunia, akili yako
Kupinga.
Raila amesema nini? Ruto amefanya nini? Amesema nini?
Utakufa njaa.
William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga ni cheo baba bado anapewa tu, hizo bado ni cheo. Na tunataka pia venye muna cheo zinaongezekwa,
Eh?
zinaongezeka Kiswahili hawa Ha?
Inaongezeka. Inaongezeka.
Zinaongezeka hata wale wale tu venye walipiga kura pia hao tu pia wasikie vizuri.
Eh. Muongezeka.
Hakuna kazi, kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi Kenya. Ruto na Raila, Kenya kuna kazi. Peeni watoto, peeni watu kazi.
Simupige makofi. Hiyo maneno.
Watu wapewe kazi.
Hatuwezi kuwa unapigia mtu kura utamuona siku yenye tena narudi tena kukuomba tena kura.
Kura. Hii hatutaki.
After 5 years.
After 5 years ndio utakuwa unamuona. Wewe mwenye uko chini unakujiwa. Ukienda huko mahali unaishi, wanaishi. Hadi ukitembea miguu hivi unapigwa pingo same.
Suspect.
Imefaa sisi wa Kenya tuchanuke na tuone mbele. Na mambo ya ukabila. Ukabila ni umaskini. Na ukabila ni fala na utoto mingi.
Hapo sasa nakuunga mkono. Kabila ni mbaya.
Baya. Nuru fanya handshake.
Mimi kitu yenye najua saa hii, oh, saa hii mimi niko tu. Yaani sijui tuseme saa hii Kenya sisi tuko tu.
Haujui kabila yako.
Yaani sisi Mungu wako hatujui. Tumekula tujakula hatujui. Sisi bora tu siku, yani ni kama wewe umekaa unangoja kifo yako. Juu change yoyote yenye utatarajia hata yenye unaona soon hakuna.
Hakuna, hakuna.
Yani unajua unaweza weka akili yako ati maybe kesho naweza fanya nini nitapata. Una lose hopes mpaka ya kesho uoni utapata. Yani ni kama wewe kitu umebakisha ni kifo tu peke yake. Ndio mimi nakwambia wewe unapiga mwizi akiiba. Mimi sio mwizi, mimi mmoja sio mwizi. Lakini ukiona mtu ameiba, hatuona chukua mawe unamgonga tu kichwa pap kabla mpige.
Fikiria.
Muulize kwa nini umeiba na uangalie ameiba nani. Ukiona ameiba mwenye ako na gari, mwambie amuka, enda mbio.
Ukweli, hiyo ni ukweli kabisa. Huyu ni tajiri.
Ukipata ameiba mtu ana kama wewe, piga ngumi, weka chini, chukua simu pe mwenyewe. Juu wewe ndio kuna pesa unatupima. Wewe Muda atakosa kukuibia aje asubuhi na Naivas umebeba unaenda. Amekaa na yako. Hajakula. Akikuomba umpei. Ako rada yako. Ikifika jioni, wallahi bilahi, hajakuibia, amechukua hata yeye aenda kule, hana pesa ya kupata, we uko nayo utaenda kwa duka kufanya nini? Upate. Ako hapo juu ya kukosa kazi.
Na tuibie wabunge.
Number 2.
Na hata ukiibia mtu usiibie hustler.
Ibia mbunge.
William Samoei Ruto ulituambia serikali ni hustler. Hustler ndio unateseka kushinda kila mtu. Niambie hustler yenye nasikia mzuri. Kama hakuna kazi, Kenya iuzwe. Tutaenda hata Uganda.
Uganda naye ni kubaya, hatuwezi enda Uganda, hapana.
Uko na 1000 kama uko na 1 million.
Afadhali twende Tanzania.
So Baba Raila Amolo Odinga, najua umeenda kuleta peace. Ruto pia aenda tu Mount Kenya. Lakini hizi vitu zote zifanyike na watoto wetu wafanye nini? Waandikwe kazi. Ndio yangu tu peke yake sasa.
Haya, namba 2. Ona ngoja. Nani kabla na naje kuna matangazo.